Hello, karibu endelee kujifunza na hapa tunaendelea na somo la 28, lesson 28. Na katika lesson 28 tutajifunza vifungu viwili vya maneno ambavyo tutaviona kupitia mifano tofauti tofauti tulionayo. Kifungu cha kwanza ni hiki hapa. There is. There is. Cha pili ni there are. There is na there are. Kwa Kiswahili haya yote yanamaanisha kuna, ikiwa inamaanisha uwepo wa kitu fulani au jambo fulani. Ambapo kwa Kiswahili sasa hatuna umoja na wingi, lakini kama unazungumzia kitu kimoja utatumia there is, kama unazungumzia vitu viwili na zaidi utasema there are. Tuangalie mfano wa kwanza, example 1. There is a book on the table. There is a book on the table, ambapo kwa haraka inakuwa there is a book on the table, ambayo inamaanisha kuna kitabu mezani au kuna kitabu kwenye meza au kuna kitabu juu ya meza. There is a book on the table. Number 2, there are many people at this place. There are many people at this place. There are many people at this place, ambayo inamaanisha kuna watu wengi katika eneo hili, au wengine wanasema tu kuna watu wengi eneo hili, au wengine kuna watu wengi kwenye eneo hili. There are many people at this place. Lakini ni mara chache sana utasikia watu wakitumia there are. Kwa hiyo si sahihi, lakini mara nyingi katika mazungumzo are haitumiki, utasikia tu there is, ambapo watu wanaitumia there is kwenye umoja na wingi. Kwa hiyo hapa baada ya kusema there are many people at this place au tu there are many people, ikiwa inamaanisha kuna watu wengi, utasikia mtu anasema there is many people. There is many people. Kwa ukisikia there is many people, ujue ndio hiyo hiyo, kuna watu wengi. Lakini hii are wengine wanaona kama ni nzito kuitamka, japo usahihi wake ni kuiweka. Kwa ukitaka utamke kwa usahihi utasema there are many people, lakini utasikia watu wengi sana kusema there is many people. Twende mfano wa tatu, example 3. There is no difference between this room and that one. There is no difference peke yake inamaanisha hakuna tofauti. There is no difference. There is no difference between this room and that one. Kati ya chumba hiki na kile. Hili neno one halibadilishi maana ya that. Kwa hiyo that one inamaanisha kile, lakini kimoja. Kama ingekuwa ni vingi ungesema those ones. Kwa hiyo one unaiongezea s inakuwa ones, those ones, vile. This one hiki, that one kile, these ones hivi. Lakini hii hapa one ni kwa sababu tunazungumzia hiki chumba kimoja, this room and that one. Kwa pamoja hakuna tofauti kati ya chumba hiki na kile. There's no difference between this room and that one. Tuangalie mfano mwingine. Example 4, another example, mfano mwingine. Example 4. There are no oranges. Kwa hiyo utakapotaka kusema kuna machungwa utasema there are oranges au there are oranges. Hakuna machungwa utaongeza neno no mbele ya au baada ya are. There are no oranges, hakuna machungwa. In the basket, kwenye kikapu au ndani ya kikapu, au wengine wanasema ndani ya kapu. There are no oranges in the basket, hakuna machungwa kwenye kikapu au hakuna machungwa ndani ya kikapu. There are no oranges in the basket. Kwa hiyo kama ile ungetaka kusema hakuna watu ungesema there are no people, ambapo sasa wengine ndio tutasema there is no people. Twende mfano wa tano, example 5. There is something. There's something inamaanisha kuna kitu fulani, hakuna jambo fulani. There's something to discuss, kujadili. Kwa hiyo kuna jambo fulani la kujadili, there's something to discuss. Ambapo hapa sasa unaweza kuwa unacheza na hili neno discuss na kuweka vitu vingine. There's something to do, kuna kitu cha kufanya. There's something to eat, kuna kitu cha kula. There's something to learn, kuna kitu cha kujifunza. Don't leave now. Don't leave now inamaanisha usiondoke sasa. Don't leave now, usiondoke sasa, usiondoke sasa hivi. Lakini don't leave peke yake inamaanisha usiondoke.
Kwa hiyo don't go, usiende na kadhalika. There's something to discuss, don't leave now. Kuna jambo la kujadili au kuna kitu cha kujadili au kuna kitu fulani cha kujadili au kuna jambo fulani la kujadili, usiondoke sasa, usiondoke sasa hivi. Example 6. Mfano wa sita. Example 6. There is nothing. There's nothing inamaanisha hakuna chochote au hakuna lolote. There's something, kuna kitu fulani. There's nothing, hakuna chochote au hakuna kitu chochote. There's something pia inamaanisha kuna jambo fulani. There's nothing, hakuna lolote au hakuna jambo lolote. To do. There's nothing to do, hakuna lolote la kufanya, hakuna chochote cha kufanya. Here, hapa. There's nothing to do here, hakuna chochote cha kufanya hapa. Just leave. Just leave inamaanisha ondoka tu. There's nothing to do here, just leave. Hakuna kitu chochote cha kufanya hapa, ondoka hapa, ondoka tu. Hakuna kitu chochote cha kufanya hapa, ondoka tu. Tunaendelea na mfano wa saba, example 7. Mfano wa saba ambao uko katika mfumo wa swali. Mfano wa saba uko katika mfumo wa swali. Is there. Kwa utakumbuka sentence ya kawaida ilikuwa ni there is, there is. Hapa inakuwa is there, kuna. Kwa hiyo is itatangulia, there itafuata. Are itatangulia, there itafuata kwa upande wa kuuliza swali. Kama vile ambavyo you are inakuwa are you kwenye swali, ndivyo ambavyo there is inakuwa is there, na there are inakuwa are there. Is there any money in your wallet? Is there any money in your wallet? Ambayo inamaanisha kuna pesa yoyote kwenye pochi yako. Wengine wanasema pochi kwa Kiswahili, wengine wanasema hivyo hivyo wallet. Is there any money in your wallet? Je, kuna pesa yoyote au kuna hela yoyote kwenye pochi yako? Hapa kunaweza kuwa na majibu mawili, ambapo jibu la kwanza ni la yes. Yes, there is a lot of money in the wallet. Yes, there's a lot of money in the wallet. Ndiyo, kuna pesa nyingi kwenye pochi au kuna pesa nyingi ndani ya pochi. How much do you want? How much do you want inamaanisha unahitaji kiasi gani, au wengine wanasema kiasi gani unahitaji, ni kiasi gani unahitaji. How much do you want? Kwa hiyo kwa pamoja hili jibu liko hivi. Yes, there's a lot of money in the wallet. How much do you want? Ndiyo, kuna pesa nyingi ndani ya pochi. Kiasi gani unahitaji? Au je, unahitaji kiasi gani? Lakini jibu la pili linaweza kuwa jibu la no. No, it's empty. Hapana, ni tupu. It's empty, ni tupu au haina kitu. It's empty. Twende mfano namba 8 ambao pia ni mfano wa mwisho katika somo hili, example 8, ambapo example 8 nayo pia iko katika mfumo wa swali. Are there customers at the door? Are there customers at the door? Ambayo inamaanisha je, kuna wateja mlangoni? Au wengine je hawaitumii katika kuuliza swali, utasikia wanasema kuna wateja mlangoni. Majibu hapa ni mawili, kuna jibu la yes na no. Yes, there are more than 10 customers waiting for the service. There are more than 10 customers, ambayo inaishia hapa. Hii inamaanisha kuna wateja zaidi ya 10. There are more than 10 customers. Kuna wateja zaidi ya 10 au kuna zaidi ya wateja 10. Waiting for the service inamaanisha wakingoja huduma au wakisubiri huduma. Kwa hiyo kwa pamoja hili jibu linakuwa yes, there are more than 10 customers waiting for the service. Ndiyo, kuna zaidi ya wateja 10 wakingoja huduma. Na jibu la pili hapa ni hili hapa. No, there are no customers at the door. No, there are no customers at the door, ambayo inamaanisha hapana, hakuna wateja mlangoni. No, there are no customers at the door. Baada ya kuona hizi sentensi zote za kawaida zenye maswali na majibu na maana yake kwa Kiswahili, basi nitazisoma tena kwa mara nyingine kwa Kiingereza tu ili kusaidia kujikumbusha, pale ambapo yumkini unaweza kuwa umesahau. Number 1, there's a book on the table. Number 2, there are many people at this place. Number 3, there's no difference between this room and that one. Number 4, there are no oranges in the basket. Number 5, there's something to discuss. Don't leave now. Number 6, there's nothing to do here. Just leave. Number 7, is there any money in your wallet? Yes, there's a lot of money in the wallet. How much do you want? No, it's empty. Number 8, are there customers at the door? Yes, there are more than 10 customers waiting for the service. No, there are no customers at the door.